Ambao wanalinda maeneo bunge ama bunge la kaunti hiyo ya Wajir. Mtazamaji, hizo ni picha ambazo tumezitoa huko katika kaunti hiyo ya Wajir. Kumbuka sasa ni swala ambalo limo mikononi mwa maafisa wa usalama ambao sasa wameelekea huko na ulinzi mkali unaonekana sasa kuchukua usukani katika maeneo ya kaunti hiyo.
Aliapishwa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Kuanzia siku hiyo tarehe 18 Mei 2021, watu wa Wajir na Kenya nzima wanajua ya kwamba gavana wa Wajir ni Ahmed Ali Mukhtar Werar, na hakuna upungufu wa uongozi katika jimbo la Wajir. Tunamtambua, tunamjua, na yeye ndio kiongozi wa sasa hivi katika jimbo la Wajir. Jambo lingine mimi nataka kusema, jana tuliona maajabu, baadhi ya wanasiasa wakizungumza karibu na gavana aliyekuwa gavana wa Wajir, wakisema ya kwamba gavana atarudia kiti chake. Kivipi? Kwa sheria gani? Kwa kipengele ipi ya katiba anaweza karudia? Hamna cha hiyo. Kwa hivyo watu wasidanganywe, watu wasifumbwe macho, watu si wajinga, watu wa Wajir ni watu wa kuelewa, na tunajua gavana yetu ni Ahmed Ali Mukhtar Werar.
Sema kweli, kama wananchi ya Wajir County wakati huu kuna masukosuko ya magavana. Kuna gavana ambaye alikuwa anashikilia Wajir County, huyo gavana ilisemekana amenyakuliwa mamlaka, na ule mwingine ambaye amewasili kwa kiti ya gavana bado kuna maneno bado inamsumbua, hajaanza kazi vile kama sisi ni wananchi ya Wajir tunaitaka. So naambia serikali ingilie hii kati. Kama ni huyu gavana mwingine ambaye mambo yake iko kwa koti, iharakishe ituonyeshe ya kwamba huyu ndio anaendelea ama huyu ndio anaendelea, ndio sisi pia wananchi turidhike na huduma yetu iendelee kama kawaida.
We had been a lot of confusion in Wajir County recently, where a governor was impeached and then another one was sworn in. The same institution that is mandated, that is the judiciary. Therefore, we want at least this thing to be done in a manner that will not bring problem to the peace of this county. We also need the government institutions and relevant authorities to intervene so that we have a common good or a common thing in Wajir town. We also like, because the people of Wajir needs service delivery, issue of politics will not help us. 2022 is very far. We have one year and a couple of months to go. Therefore, we want people, at least this tension, the government to come in and do something.
Haya, mtazamaji, umesikia hisia mseto hapo kutoka kwa wakazi wa Wajir. Wakili, umewasikia wakazi hao jinsi wanavyozungumza. Kuna ambao sasa wangali wanamuunga mkono gavana wao wa zamani, lakini kuna wale ambao wanaonekana sasa kupendeza na kupokea kuapishwa rasmi kwa Abdi Mukhtar. Sijui wewe Ahmed Mukhtar, kunradhi, sijui wewe mwenyewe unaonaje wakazi wanapojitokeza hivi, wanafahamu haki zao? Je, ni nani sasa, uongozi utakuwaje?
Nadhani kuna mambo matatu yanaibuka. Kwanza kuna sheria ambayo nadhani itaachiwa mahakama. Ya pili ni siasa ambayo ni mirengo yote miwili ambayo inalumbana.
Naam.
Na tatu na la muhimu ambalo kwa kawaida huwa ndo ambalo linapiku hayo yote mawili ni ule utamalaki ama tukaita legitimacy. Utamalaki ni hata kama sheria iko upande wa mtu mmoja, lakini watu hawamtambui, yani ule uwakilishi wake hauna uwiano na watu, watu wakamtoka, wamemchoka na hawamtambui. Hilo likawa ni jambo ambalo pia litaleta dukuduku kwa yoyote yule ambaye ataashiria kwamba ama atatawazwa kwamba na mahakama kwamba atachukua uongozi. Kumbuka kwamba pande zote zina watu ama wafuasi, kwa hivyo inategemea mchezo utakaochezwa kisiasa hapo, lakini la muhimu kama nilivyosema kwamba ndio kuna sheria, lakini kuna hali ya siasa ambayo sasa ndo itakuwa mchezo mkubwa kushinda ule wa mahakama. Kwa hivyo nadhani mtu ama mmoja ambaye atataka sana ama atakuwa na kumpika ule mwenzake katika vuguvugu hili ama sintofahamu hii, kwamba kwanza lazima awe na mseto wa kutumia sheria na siasa, lakini pia awe na ukaribu wa ushawishi Na wale wananchi wenyewe, ili awe na ule utamalaki juu ya wananchi wenyewe, ama ile na ile legitimacy ya kukubalika uongozi wake, kwa sababu hata kama utarudi uongozini kwa pande yote ile, lakini wananchi hawana uwiano na kukukubali kama kiongozi wao, sidhani utakuwa na uongozi mzuri. Kwa hivyo ni mseto wa michakato na hisia, lakini mwisho wa siku ni kwamba sheria itatumika, lakini kama nilivyosema, kwa sasa nadhani siasa ndo itanoga na kukolea kama muda unavyoendelea kulimiliki hilo jambo. Naam.
Mwisho kabisa, tumeona vikosi vya usalama pale katika bunge la kaunti hiyo ya Wajir. Sasa huenda sasa swala hili linaelekea mikononi mwa serikali, huenda tukaona uongozi wa kaunti hiyo ukichukua mkondo wa kaunti ya Nairobi ambapo tuliona sasa Ann Kananu ndiye gavana ambaye sasa aliteuliwa rasmi na serikali.
Labda jambo hilo nilishughulikie kwa nilivyoliona mimi mwenyewe. Nilikuwa mmoja kati ya mawakili waliohusika katika zile kesi za Gavana Sonko.
Naam.
Hili jambo lina urahisi sana kutatulika kama litakuwa litaachiwa mahakama, lakini la hasha, hilo halitafanyika. Najua kwamba siasa ndo itakithiri. Kama urais, kitengo cha urais ama nyumba ya urais ile State House, wenyewe watataka kwamba bwana aendelee kuwa uongozini, atabaki uongozini. Ikiwa kwamba itasema kwamba abanduliwe, basi atabandulika, kwa sababu kitengo cha urais ndo chenye nguvu za kiaskari, za silaha na wale polisi ambao wametumwa kule. Kwa hivyo wakitaka kumfurusha watamfurusha, na wakitaka abaki uongozini atabaki uongozini. Nikasema kwamba siasa kwa sasa ndio itakuwa muhimu sana. Kwa hivyo inategemea uhusiano wake na serikali ambayo iko katika mamlaka, kama ulikuwa mbaya ama mbovu, ama hata pendeleo, ama yule mwenzake pia ana ushawishi wa kando kando ambao utakolea na kuelekeza vile tathmini ya viongozi, hususan kitengo cha rais watakaotathmini hilo jambo. Kuna rais na wale ambao wamemzunguka rais, kwa mfano mawaziri ambao wako pale na wale ambao wanafanya uamuzi kwa niaba ya rais. Wale kama hakuwashika vizuri na anataka sasa ndo aanze kupata ushawishi, na itakuwa vigumu. Na tumeona kwamba yule makamu wake kidogo amezungukwa na watu ama viongozi wenye semi
Naam.
katika hiyo kaunti. Kwa hivyo ni kusema kwamba kuna urahisi wake kubanduliwa kama hatakuwa na uhusiano wa karibu na serikali kuu. Ikawa kwamba inategemea serikali kuu inataka nini kwa kaunti hiyo, na kumbuka kwamba polisi wanachukua amri, watakavyoamriwa ndivyo watakavyofanya. Kwa hivyo inategemea sana sana atakavyocheza siasa katika ngazi ya juu. Naam.
Naam. So dakta kabisa mtazamaji, huyo amekuwa George Kithi.